Ni wakulima wadogo katika mataifa mbalimbali duniani kote wakipiga kengele kuigiza ufunguaji wa soko la hisa, lakini hapa kila mmoja akitumia chochote alichonacho katika mazingira yake. Wengine wakitumia kengele za kufunga shingoni mwa wanyama na mwingine hata akitumia sufuria, ili mradi mlio wa kuonesha kuidhinisha uwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 100 ikiwa ni manunuzi ya hisa za IFAD kwa ajili ya maendeleo endelevu. Dhamana au bondi hiyo imeorodheshwa kwenye soko la hisa la Luxembourg na kuweka msingi wa kuongezeka kwa uwekezaji wa IFAD katika uhakika wa chakula, maendeleo ya vijijini na ukuaji wa uchumi duniani kote. Wakati ambapo vita nchini Ukraine inachochea ongezeko la bei ya chakula, mbolea na nishati kufikia viwango vya juu na mamilioni zaidi ya watu wa vijijini wako katika hatari ya njaa na umaskini, uwekezaji kama huu unahitajika sana, kama asemavyo Natalia Tosh ambaye ni mkuu wa kitengo cha ufadhili cha IFAD.
This is an historical milestone
Hii ni hatua ya kihistoria kwa IFAD ambayo ilianza kwa kupata sifa ya ulipaji deni, ikifuatiwa na kuzinduliwa kwa mfumo wa fedha wa maendeleo endelevu wa IFAD, kuanzishwa kwa mpango wa majadiliano katika ulipaji wa deni. Hii inatufungulia njia mpya kabisa ya IFAD kujifadhili yenyewe na miradi yake.
to finance itself and its projects.
Katika miaka hivi karibuni, IFAD imekuwa ikichunguza njia bunifu za ufadhili kusaidia kuwezesha watu wanaoishi katika mazingira magumu vijijini, huku ikikidhi mahitaji yanayobadilika ya nchi zinazoendelea ambazo zinakopa kutoka IFAD.